Unamzoea sana. Unamzoea sana.
Mwanangu vipi?
Washikaji tu walikuwa washangaa. Niko dukani pale. Mara naona wameshikana. Mimi nafika hapa nawapembelezea. Wamekimbia kule, hata sielewi kilichotokea.
Basi bwana, mimi nenda zangu bwana.
Fresh mwanangu.
Tulia hivyo. Una kesi kwanza muda mrefu. Leo naondoka na wewe. Sina maisha mtu. Tulia. Umechelewa. Sikiliza kwanza. Leo na kesi kwanza. Basi ndio leo niuliza leo hii mimi naondoka na wewe, alafu na usumbue na kila kitu. Mimi sio mgongo. Tuondoke. Tulia, tuondoke.
Nasikia siku hizi umemtafutia kazi udugu wako.
Nimemtafutia kazi ndio shogangu na yeye apate angalau chochote. Maana kwa mwanaume wake yule kila akiuza mandazi hataki. Hapo kakapata kazi mwanangu sikio kanikuta kibindoni, kanitia kibindoni, nimekutana naye chochoroni. Kwa nini unatafutia kazi mke wangu?
We.
Nimekutuma. Sasa mke wangu afanye kazi yoyote, wewe kama nani umtafutie kazi? Kwani hali yule?
Lakini hayo tujue mimi niliyajua. Yaani nilijua tu.
Eh?
Ehe, yaani nilijua kama haya mambo yatatokea. Unajua yule mama Asia ana akili eh?
Mama akili hana yule. Anazuzuka na ule mkocha, akimwona yule jamaa akipita hapa akituna, anajua hapa mwanangu kapata mbosa, anajua huyu ana hela.
Eh, ana hela. Kumbe mikoti siku hizi wanabeba taa beba nyanya, wanavaa taa beba nyanya.
Huyu mwanaume
Eh, acha nichekwe, naona wivu mie. Ui.
Hivi niye wadada, amuoni aibu? Acha nichekwe mimi, naona wivu mimi.
Na shoga yangu kwa heri.
Wewe mbea mmoja, kaa hapo. Kaa hapo.
We kaka vipi? Tusicheke. Si tupo hapa nyumbani kwetu. We inakuuma nini?
Wewe muulize kutatu amekaa kibarazani kwao tu.
Nisikilizeni vizuri nyie wadada. Yaani nyie mnamsema mwenzenu wakati mwenzenu ameolewa. Ana ndoa yake, anaishi kwake.
Kwa ndoa ipi? Kwa ndoa gani?
Kwa ndoa gani? Si bora ukose mume.
Nitakutafuta shoga yangu.
Baba tafadhali.
Muangalie kwanza. Yaani na wewe usi kama kunguru wa matombo vile.
Kwa heri.
Huyu naye muangalie. Ndio maana muolewi. Na hamwezi kuolewa kamwe. Na mkiolewa sasa siaruka kuolewa.
Poa tu. Fresh.
Ehe, Matoni. Habari zako ninazo. Hela ya mchezo vipi? Nimefuata hela ya mchezo. Baba mwenye nyumba ananisubiri, kashanitolea vitu nje. Mume wangu mwenyewe unamjua kabisa eleweki, unachukua hela zangu za mchezo unagawa. Na unajua kabisa na nimekuomba toka muda.
Alikwambia pesa mchezo nimegawa nani?
Hapa mjini kila mtu ana majina yake.
Kwa hiyo mwenye jina lako yeye ndo kakupa habari?
Eh, ndio.
Ndio hela sina, nimemsaidia mwenzio.
Wewe mama usitake kunivuruga wewe. He, Umeona mimi sina shida, nimeingia mchezo kwako wewe kwa ajili mimi na shida. Ingekuwa sina shida nisingeingia mchezo kwako wewe. Umenielewa? Au biashara yako inakugia jeuri.
Wewe naona unijui vizuri. Kama unajua sema nikupe wewe mjinga wewe. Wewe unitania mimi wewe, waulize jumla wanajua. Mimi ndo mmatoni. Waulize wenzio. Mjinga sikupi hela nini na utafukuzwa leo na baba nyumba yako.
Pole dadangu.
Kakaangu acha tu. Kaka taratibu. Mama mama mama.
Kwema lakini.
Kakaangu acha. Maisha ya dunia. Yaani nakwambia nimevurugwa kaka yangu. Yaani nakwambia maisha yalivyokuwa magumu. Ndio maana unaambiwa kuwa uyaona kweli nayaona hapa nayaona. Nayaona kakaangu.
Pole sana dadangu.
Haya, asante kakaangu. Haya, nashukuru mwai. Haya kakaangu. Yaani nimechanganyikiwa vile, natamani kama niruke vile, kama nipae vile. Yaani akili zangu kama hazipo vile. Yaani maisha yakiwa magumu mtu akili zote zinaduta. Yaani maisha haya, maisha haya. Kakangu za saizi.
Sawa.
Samahani, kwa naomba nisaidie maji ninywe na kiu kakangu.
Ah, hamna tabu, hamna. Lakini sister, mbona kama umechafuka?
Kakangu wewe acha. Majanga niliyokuta huko, Mungu ndo anajua. Akili yangu ni kama inaruka, kama natamani nipata kasuri. Sawa vile sijui. Mume wangu. Mume wangu hamna. Matatizo ya dunia.
Mke wangu nakaa naye wewe sikiliza. Wewe sister mimi nimeomba maji na mbona hapo naletea zile kumbe unijui. Wewe kazi unayo mimi nakwambia. Ili aliishi hapa, aliishi hapa. Na huyu mwanamke nitakutana naye nyumbani. Kazi anayo. Ili aliishi hapa ili. Nilijua. Yaani nilijua. Sasa kama hujanijua mimi ndo Masumbuko. Mimi leo ndo utanijua ndo Masumbuko. Sasa leo ndo utanijua. Tilipu ya kwanza ulienda kumwambia mama yako. Tilipu hii utaenda kumwambia mama yako, babako na yule kaka yako kitutu kile. Leo nitakuumiza.
Bwana kwenda zako wewe, kwa nini umeolewa na dunia nzima? Wewe vipi wewe mama nakuambia mimi leo chochote nimeshavurugwa. Linalo liwalo na liwe.
Yaani mimi naongea na wewe unanijibu.
Kwa nani bwana songea na watu? Wewe umekuwa nani wewe? Mtume mwenyewe kamkasubia anasalimia watu.
Unadanganyika.
Sidanganyiki kwa lolote.
Mimi Masumbuko huwa naoa. Siachi.
Talaka yangu utaitoa huyo huyo mama. Nimeshavurugwa na nimevurugwa tena. Chukua ukoo wako wote na liwalo na liwe wewe, usinivuruge mimi wewe.
Mimi ni Masumbuko nimetoka Matombo station na wanawake. Wewe ni mke wangu, nimekuweka ndani, unakula kwa hela yangu, unalala kwa hela yangu, nalipa kodi mimi, leo unanipanishia.
Wewe vipi wewe? Kwa mimi nimekuja kula mimi wewe, kwa mwanaume gani unitishe mimi wewe? Hujui kuvaa, umeoga kama hujaoga, nenda Mpumbavu mwenyewe.
Huyu mwanamke ni mpumbavu. Unanibishia.
Umekuwa nani wewe? Umekuwa babangu au mama yangu nitapata laana.
Tunagawana majengo leo. Yaani mimi naongea wewe unanibishia. Mwanamke. Toka lini kabisa?
Kaka vipi?
Nisikilize. Dakika hizi hizi wewe uko chini, mwenzio anapigwa na mumewe Masumbuko. Wewe uko chini, mwenzio anapigwa huko. Changamka, yaani hapa leo unapozuba mwenzio anakufa basi.
Haya, na maana zile hasira ndio unapenda ukapigana naye.
Atakufa.
Subiri mimi niende. Subiri.
Ndio watu wengine kutoka huko mbea mmoja.
Kanga miogo. Miogo yako mizuri.
Mama. Yaani hizi mbio nilikuwa nakuja kwako huko mwanao anapigwa na Masumbuko hiyo.
Jamani mbona hivi?
Twende mama.
Masumbuko gani? Yaani huyo Masumbuko mimi keshanichosha. Kila siku Masumbuko, Masumbuko kama Masumbuko gani?
Ugomvi balaa.
Ah, mimi sipendi bwana.
Hizo ngumi
Na atanitambua hawezi akanisumbua namna hii.
Nenda tu zako siende. Maana nimetia mibao ya mgongo hapa nilipo mgongo wote unaniuma. Leo Masumbuko yani alivyovurugwa tofauti na siku zote unavyomjua wewe. Nenda mzako ukajione.
Yaani mpaka wewe kakupiga.
Wewe nenda
Mimi nakwambia yani atanitambua. Yaani mwanamume huyu mtoto huyu yani kama mtu unajua mwanangu nimemwozesha na kwa balaa hata hamnaye ya kumwozesha huna. Sasa yeye atanitambua. Hawezi akanifanyia hivi mwanangu mimi. Wewe Asia? Vipi?
Mama watoto, nimekwambia bwana nifanye mama, mimi sitaki, mama, simuwezi nakutaki. Nilimwambia mama simuwezi, simuwezi, mimi bado unajua tumepigana leo mama, tumepigana leo, tumepigana. Sina baba kwani amenichania. Mama simuwezi, simtaki.
Yaani hivi Masumbuko anachotaka kwangu kitu gani? Unajua hata mimi sasa hivi nishachoka na Masumbuko. Yaani Masumbuko wewe utafikiri dunia nzima yuko yeye Masumbuko. Wakati kuna wanaume chungu mzima wenzio hawako kama yeye. Huyu mwanamume binadamu au shetani? Mwanangu, sasa mimi nachokuomba nyamaza. Hii kazi niachie mimi. Hii kazi nitaihangaikia mimi mwenyewe, si unajua mamako. Inuka mwanangu. Nishachoka. Nakwambia nishachoka mimi mwenyewe.
Mama umechoka wapi?
Mimi nakwambia nishachoka.
Bado tunang'ang'ania. Shida kuna nini? Mama ndio umezoea kumlea lea.
Hakuna, sio kumlea, mimi mwenyewe nishamchoka sasa hivi. Nakwambia sasa mwisho wako, wako nishawewe mama. Na mali yako siku.